Sasa bwana huyu kaja katuambia kwamba wewe unamtongoza. Alafu sisi tushakwambia mbona mfuatilia fuatilia unamwandama kama mwezi wa Ramadhani bwana, mbona kwa una ustaarabu?
Alafu unajua jambo moja, unajua huyu bwana ushirikina kaeka mbele. Unajua tangia nije hapa mimi nilikuwa sikolomi usingizini, sasa hivi nakoloma kwa kweli. Huyu ni uchawi wake.
Lakini wewe dada, mimi nimekutangoza kweli. Wewe dada, sema tu kweli, kumwogopa Mungu, nimekutangoza mimi.
Muogope Mungu wako.
Mimi nimekutangoza kukukuta umechili kukusalimia, ndio nimekutangoza, unaambia washikaji hao.
Wewe bwana umemtongoza na haya mambo yake bwana kweli mshirikina. Ndio maana sisi muda mwingine tukienda kuchukua maji katika friji, tukija tukiweka humu katika ndoo, ukija ukimuuzia mtu analalamika maji ya moto.
Ni huyo bwana kwa kweli.
Ni huyu.
Ila hata mimi naamini kwa sababu sasa hivi sigara zangu hazitoki.
Nyinyi mnaona wivu tu roho kutindi dachi kwa sababu nauza maji. Hizo sababu tu mimi nimeshajua.
Sigara zake zinageuka bange. We bwana, achaga kwa kweli
Lakini shega tu mimi si mbaya sasa.
bana.
Wewe mbaya
Acha
Lakini
vipi?
bwana.
Na sisi tunachokwambia uondoke, acha kumtongoza huyu mzee.
shega tu.
We bwana
Poa tu, shega tu.
Wewe nini bwana?
Hayo maisha tu unanipiga.
nakutia kichwa mimi.
Mimi wote mwanangu.
Mimi si wewe
Sasa hivi naona hapa kijeni nao ushaota mapembe. Wewe umeota kidufa.
kurudi na wala tutaheshimiana tu, tutaheshimiana.
Umeota kidufa.
Unagombana na mimi kisa mwanamke.
Nagombana na wewe ndio.
Poa tu.
Hakuna. Basi usijali kichwa.
Kama nilivyokuambia na kukupa ahadi, mimi nimeshudata sana toka moyoni, na kama uko lazi kukubali kuona mimi mshikaji toka Mtwara Newala Mahuta, kila kitu kitakuwa shega, hata msingi utakuwa huko. Yaani kila siku nilipokuja na sukuti, nikaona leo nitoe makavu toka moyoni huku, labda mtoto unaelewa.
Unajua wewe usinifanye kama mimi sina akili, umesikia? Yaani mimi kwa akili zangu nikukubalie wewe. Kwa lipi uliokuwa na?
Ndo dharau tu nikisema mimi tajiri, unaona nauza maji tu, mimi na mashamba mikaloshi Mtwara Mahuta huku. Wewe kama utakubali kuona mimi, umeshawahi kupanda ndege wewe? Umeshawahi kupanda ndege? Ukiona mimi nauza akili 10 za kaloshi, unafunga mkanda mpaka Newala huko.
Sikiza nikwambie. Uwe na mashamba, uwe na mikorosho, uwe na nini, mimi siwezi kuwa na wewe. Umenisikia vizuri? Naomba utoke.
Watoto wa Dar es Salaam ndo mlivyo nyinyi, wala kumwamini mtu nikisema. Poa, mimi sio naona langolongo. Basi poa, mimi nakwambia ukweli toka moyoni.
Na uondoke, mimi siwezi kuwa na wewe.
Wewe kubali tu Mwema Zedoni. Mimi ndo Mwema Zedoni, wewe kubali uone makeke hayo.
Bwana ananipigia makelele, nenda huko kauze maji yako huko.
Haya poa, unaona kalele tu. Tuone sela nilivyokuwa bob. Hebu lola chini bonge sedrozi hii. No, tipo ingia level tu. Kama ndege unapanda. Hela kibao tunakupa.
Ondoka, ananipigia kelele nimechoka.
Na kupigia kelele. Au hivi kwa.
Mambo. Poa. Poa. Tamani. Habari yako?
Nzuri.
Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka niongee na wewe. Nini? Yeah. Unajua kwa jinsi nilivyokuona mtaani hapa kwa siku nyingi sana nimekutambua, lakini kufahamu kwangu nimefahamu una maisha magumu. Na kama una maisha magumu unahitaji kuwa na maisha mazuri.
Wewe umejuaje?
Sio kuona. Unajua kila kitu kinajionyesha, sawa? Na kama una maisha magumu unahitaji kuwa na maisha mazuri, na mimi ndo naweza nikakusaidia. Naweza nikakupeleka kwa mtu ukapata hela nzuri, sawa?
Lakini mimi nimeridhika.
Kila kitu unachokihitaji. Hapana, huwezi kuridhika maisha kama haya, wewe mtoto mzuri kama wewe, angalia ndala unazotumia hizo, eh? Sura, yaani ni tofauti na jinsi ulivyo. Unahitaji kutoka katika maisha magumu na kwenda kwenye maisha mazuri.
Mimi nimeridhika.
Na mimi ndo naweza nikakusaidia kufanya hivyo. Sio unalizika kwa katika hali kama hii. Wewe umetoka kijijini au umesoma kwa sababu ya kuwa na maisha magumu kama ya kula dagaa, kula unaishi na mtu ambaye hataeleweki. Sijui anakusaidia nini, eh? Funguka, funguka, sawa.
Mimi nampenda hivyo hivyo.
Sio unampenda hivyo hivyo, utampendaje mtu ambaye akakusaidia wewe, eh? Wewe umekuja mjini kutafuta maisha ya shida, moja kutafuta raha. Mimi naweza nikakusaidia, kuna mtu anaweza akupa pesa, akakupendezesha, yani kama ukitaka magari chochote unapata.
Lakini mimi mchumba wa mtu.
Sio kwamba mchumba wa mtu, mchumba wa mtu nini, mchumba wa mtu dili bwana wewe eh? Mtu mwenyewe anakuhudumia nini wewe? Anakupa nini ambacho kinakuliza? Wewe umetoka kijijini au umesoma kwa ajili ya kuwa na maisha kama haya?
Mimi nimeridhika lakini.
Eh? Umelizika na nini sasa? Maisha gani ambayo unalizika nayo wewe? Eh? Acha mambo ya kipumbavu bwana wewe. Wewe mtu kama unataka pesa, magari, kila kitu unapata. Utakosa nini? Mtu anakupa kila kitu unakataa, unabaki kwenye maisha yako ya kula dagaa sijui nini kila siku wewe.
Huyo mtu mwambie nakaribia kuolewa.
Mbona una majibu ya shortcut?
Sio shortcut, nakwambia ukweli.
Okay. Nafikiri naomba mkono wako. Utaniambia kwa fresh. Utaniambia. Hata nikupe namba ya simu.
Sasa napeleka wapi?
Subiri basi. Utanijuza. Sawa.